A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alladhi qala Allahumma inni a'udhu bika min khubuthi wal khaba'ith. Amma ba'd. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ama leo ndugu zanguni, anwani ya kipindi changu inaitwa Khadimul Hammamu, yani majini, watumishi, wakaaji wa mabafuni au wakaaji wa vyooni. Hili ndilo nalopenda kulieleza siku hii ya leo, kwa kuwa lina madhara makubwa sana, ingawa watu wengi sana wameghafilika kuhusiana na jambo hili la mashetani wanaoishi vyooni, mashetani wanaoishi mabafuni. Tunasema haya maneno kwa sababu hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekuwa au alikuwa sana akimwomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala wakati anapokwenda kupata haja yake. Sasa wanazuoni wanaeleza kwa mapana na marefu namna gani tatizo hili linavyokuwa, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala pia nitamnukuu mwanachuoni Usama Muhammad al-Audi namna gani anavyoelezea tatizo hili, lakini pia tutakuja kuona wanazuoni namna gani wao walivyoelezea tiba ya mtu ambaye aliyepatwa na masheitani, tena hasa mashetani wa chooni walioweza kuwa ndio chanzo cha matatizo katika maisha ya mtu huyo. Ikhwani, mwanachuoni Usama Muhammad al-Audi anasema hunaka aljinni yusamma khadimu al-hammam, yani yupo jini anayeitwa khadimu hammam, ai sukani al-hammam, au kwa maana nyingine tunasema ni wale wa majini wanaoishi katika vyoo, wanaoishi katika mabafu ya watu wanapoenda kukoga, watu wanapokwenda kujisaidia haja kubwa au haja ndogo. Wa huwa nau khabithi sharis qadhr wa qad yakunu sharisan bal masdar albalaa kullah minhu. Anasema bali na huyu jini khadimu hammam ni aina miongoni mwa aina zilizokuwa ni sharis, ni majini wa roho sana, wa roho kwa maana ya kumtamani mtu na kumfanyia mabaya, ndio roho wao uko hapo. Lakini alqadhar ni majini ambao wanapenda mambo ya uchafu, vinyesi vinyesi vile, vinyesi vya mkojo, haja ndogo, uchafu, takataka za mtu kukoga zile. Mashetani hawa wanapenda sana katika hali ya namna hiyo. Sasa waqad yakunu sharisan bal masdar albala kullahu minhu, bali utakuta shetani huyu au mashetani hawa khadimu hammam hawa wakaazi wa chooni ndio chanzo kikuu cha mabalaa mengi sana yanawakuta wanadamu katika maisha yao.
Sasa walaqad hadhara minhu habibu al-Mustafa, walaqad hadhara minhu alhabibu al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekwisha kututahadharisha sana sisi umati wake kutokana na mashetani wana majini hao wanaoishi katika vyoo, wanaoishi katika mabafu. Wa ashara ila khubuthihi, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuashiria, akatuonyeshea kwa nini anatutahadharisha. Kwa sababu mashetani hao wana khubuthi nyingi, wana uovu mwingi, wana uchafu mwingi sana wa kuweza kumfanyia mwanadamu. Kwa hiyo faalamana annahu sharrun wa adha, akatufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mashetani hawa kwanza wao wenye automatically yao ni shari, wanapenda mambo ya shari sana kwa wanadamu lakini pia wanapenda sana kuleta adha. Adha manake ni maudhi, kuwaudhi sana wanadamu wanaokwenda mabafuni, wanaokwenda vyooni na kadhalika. Wa annahu khabithu, na kwamba huyu sheitani ni mchafu sana na ni mbaya sana. Wadhalika min sunnatihi fi dukhuli lhamam au alkhalai. Na hata hivyo Bwana Mtume hakuacha kutufundisha sunna yake ya namna gani unavyotakiwa kuingia chooni, namna gani unavyotakiwa kuingia bafuni, namna gani unavyotakiwa kutoka bafuni, namna gani unavyotakiwa kutoka chooni katika hali za namna hiyo. Kwa sababu kama utaacha kufuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama utaacha kuchukua tahadhari ambazo alizozielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wewe tarajia matatizo mengi sana yatakuja kutokea katika maisha yako. Na ndiyo maana wengi sana wameshindwa kuifuata sunna ya namna hii ya Bwana Mtume, na hatimaye wanakutana na madhara na mabalaa na matatizo yalikuwa ni mazito katika maisha yao. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini pamoja na yote hayo, pia tunatakiwa tujifunze kile alichotufundisha Bwana Mtume ili tuweze kuepukana na mashetani hao. Sasa basi, kwa yule ambaye basi ndio amekushapatwa na mashetani hawa, hali ya kuwa yeye alikuwa hajui hayo namna kujilinda, au alikuwa anajua lakini akapuuzia, na kisha matatizo haya yakawa yamemkuta ya shetani huyu, namna gani tunaenda kumnusuru, namna gani tunaenda kumsaidia, namna gani tunaenda kumuopoa katika tatizo hilo, kwa sababu bado ni mwanadamu. Hata kama hakuweza kuifuata ile sunna ya Bwana Mtume, lakini bado ni mwanadamu na bado amepata madhara na bado amepata maradhi, bado huyu anatakiwa atibike, kwa sababu Bwana Mtume anasema tadawau, tibianeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa katika upande sasa wa dua, zipo dua maalumu ambazo zinaweza zikafanywa kwa mtu huyu ili shetani hao kuwatenganisha, kuwaondosha katika mwili wa mwanadamu na mtu huyu akabakia katika hali yake iliyokuwa nzuri. Lakini pia kwa shetani kama huyu ambaye tayari ameshamuingia mwanadamu, zipo dawa maalum ambazo zinaweza zikatumika na mtu huyu akaweza kwenda kujitibia na kuondokana na shida zote zinazomsumbua katika maisha yake kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Sasa nitakufundisha ni dawa gani ambayo inaweza kwenda kuondosha shida hiyo ya mashetani, asili yao ni vyooni, asili yao ni bafuni, na nitaenda kukufundisha pia ni dua gani ambayo inatakiwa kuombwa kwa Mwenyezi Mungu, ni maneno gani yanatakiwa mtu ayaseme, aidha kujisemea mwenyewe au kumsemea mwenzake, ili aweze kuepukana na mashetani wa namna hiyo. Lakini kwa sasa nikuelekeze dawa ambazo zilizoelekezwa na wana wazuoni, na mimi nikaweza kuzikusanya kwa uzuri kabisa na nikaipa jina Khadimu Hammam. Yani kwa wewe ambaye ulikushapatwa na mashetani wa namna hiyo, mashetani asili yake ya chooni, mashetani mabalaa ya chooni, labda wapo wengine wanakutana na dondoka chooni huko, wapo wengine baada ya kudondoka chooni ndio ikawa mwanzo wa balaa lake, wapo wengine baada ya kudondoka chooni ikawa ndio mwanzo wa kupatwa na stroke, kwa maana kupooza, kiharusi na mambo mengine mengi sana hutokelezea. Lakini almuhimu usiende kutibia kiharusi kwanza, nenda kaondoshe lile shina Mtu huyu kupatwa na kiharusi, ambayo ni dawa maalum ya kwenda kumuondosha shetani huyo khadimu hammam katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo wafaa kunaambia tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa inaitwa Khadimu Hammam, nitakufikishia popote pale ulipo. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Kwa wale watu wa Dar es Salaam ni rahisi sana kuwahi kutupata, lakini wale walioko mikoani wanaweza kunipa taarifa zao au oda yao sasa, na nikaweza kuwasaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na kwa wewe ambaye ulioko nchi za nje, basi waweza kunipa oda yako pia nikakufikishia. Alhamdulillah, kwa sababu ulimwengu wa sasa si ule tena wa zamani. Ulimwengu wa sasa umekuwa kama kijiji kimoja, popote pale mawasiliano yapo na huduma zinafika bila shida ya aina yote kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, ama sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sema faqad kana yasta'idhu minhu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila alipokuwa akitaka kwenda khalai, kwa maana ya vyooni, kila alipokuwa akitaka kwenda hammam kwa maana ya bafuni, alikuwa akijihadhari nao na kumwomba Mwenyezi Mungu amhadharishe na mashaitani hao. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa anajikabidhisha mwenyewe katika milki yake Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, naomba ufalme wako unitangulie wakati ninapoingia huku, ili hawa jamaa wanaokaa huku vyooni basi wasiweze kudhuru mwili wangu wala wasiweze kuniletea mabaya ya aina yoyote. Fayaqulu sallallahu alaihi wasallam, akawa anasema Bwana Mtume kusema katika hali ya namna hiyo, anasema hivi: Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min khubuthi wal khabaithi. Yani wakati wa kuingia anaomba dua hiyo, anasema bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min khubuthi wal khabaithi. Yani unapoingia tena unaingia kwa mguu wa kushoto, anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na ewe Allah, naomba unilinde na khubuthi, majini khubuthi na majini khabaithi. Yani manake kuna majini wa kiume huko wachafu wa kiume na majini wa kike wachafu. Kwa hiyo ni khubuthi na khabaithi. Mwenyezi Mungu nilinde nao. Na wallahi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahipo kupatwa na tatizo lolote wakati anapoenda katika haja. Lakini umma wa sasa na wengineo tumeacha maneno haya, hatimaye tunapatwa na madhara mengi, kisa asili yake ni katika vyoo, asili yake madhara hayo ni katika mabafu. Na hata hivyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya ya kusema Allahumma inni a'udhu bika min khubuthi wal khabaithi, yanaashiria moja kwa moja kwamba wale mashetani ni hatari sana pindi wanapoweza kutokelezea na kukuweza kuudhuru mwili wako na kukuletea maudhi yao. Na hata hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha pia ya kwamba unapotoka katika choo au unapotoka katika bafu unamshukuru Mwenyezi Mungu, unasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha, kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye aliniondoshea mimi maudhi. Kwanza maudhi ya yale mashetani yenyewe yanayoishi katika bafu, katika vyoo, hiyo Mwenyezi Mungu unamshukuru. Lakini maudhi hata ile haja yenyewe pia ni udhia, kwa sababu tayari ishamaliza kile chakula ulichokila kimeshafika tumboni, kimeshamaliza kazi yake, zimebakia ni taka sasa zile. Kama zikiendelea kukaa ndani ya tumbo zitakuletea maudhi. Kwa hivyo vile zilivyotoka pia inapasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kukujalia iweze kutoka, kwa sababu wapo wengine ambao wanapata madhara ya kiafya kwa sababu hawapati haja. Na ukikosa haja kuitoa, maana yake wewe utadhurika tu kwa vyovyote vile katika hali za namna hiyo. Kwa yote kwa yote unapasa umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, katika hali ya namna hiyo. Hii ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, tunasema walhamamu huwa baitu ash-shaytan wa maskana. Tunasema chooni ni moja ya maeneo maalum ya makazi ya mashetani na ndiyo maskani yao. Miongoni mwa maskani ya mashetani, kama yatakuwa ni 200, 1000, 100,000, basi mojawapo ni chooni, mojawapo ni bafuni. Kwa hivyo ni sehemu ambazo tunatakiwa tuingie kwa tahadhari na tutoke kwa tahadhari vile vile.
Sasa lidha falinadkhulu fihi adaban, anasema inatakiwa tuingie chooni au bafuni kwa adabu. Yajibu an yaraiha almuslim hatta la yu'dhi minhu, anatakiwa Muislamu anapoingia au mtu yeyote anapoingia aingie kwa adabu, asiweze kupata maudhi yatakayokuwa atakayoweza kuyakuta kule ndani ya choo. Wa min hadha al-adab, sasa moja ya adabu zenyewe ni hizi. Ngoja sasa na wewe nikufundishe pia ili ubaki uzikariri. Maana unaweza kuniuliza sasa adabu za kuingia chooni ni zipi? Ngoja nikuonyeshe adabu za kuingia chooni. Ukiingia na adabu hizo na ukasoma dua hiyo, wallahi hutoweza kudhurika na mashetani wote walioko chooni, mashetani walioko bafuni. Moja ya adabu, an yadkhula birrijli al-yusra wa yakhruj bilyumna. Mwanadamu anatakiwa aingie chooni kwa mguu wa kushoto na anatakiwa anapotoka chooni atoke kwa mguu wa kulia. Hiyo ni moja ya adabu ya kwanza. Ama adabu ya pili, alla yatahaddathu fil hamami bisauti illa bidharura. Anasema mtu anapoingia chooni asianze kuongea ongea huko. Sio huko chooni mara mke wako anakusemesha unamjibu ukiwa chooni. Sio upo chooni mara simu imeita mke wako anakuletea simu, hebu mpokee, unaona unaanza halo, habari na nini, huko chooni unajisaidia. Hiyo inaweza kukuletea madhara makubwa ya mashetani wa namna hiyo. Lakini iwe imebidi sana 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 kwa dharura labda, lakini jitahidi sana yani kuweza kulinda sauti yako isitoke ukiwa chooni. Ama adabu ya tatu tunasema adami alghina au sarakh fil hamami, usiwe umeingia chooni halafu au bafuni unaanza kuimba imba, unaanza kuimba nyimbo sijui za kina nani na kina nani huko bafuni, mtu anakoga lelelelelelele. Usije ukafanya mambo ya namna kama hiyo, wala usije ukawa unajisaidia haja kubwa huku unaimba imba au unapiga mayowe makelele kelele unacheza cheza huko. Hiyo inaweza ikakupelekea kupatwa na mashetani wa vyooni na ikawa ni tatizo kubwa la kiafya kwako wewe. Lakini ukifuata adabu hizi hao hawawezi kukudhuru. Ama adabu ya nne anasema alla yakshifa min aurat illa ala qadr haja, usiweze kuvua nguo zote unapokuwa haja, isipokuwa eneo la haja tu yenyewe unapotakiwa kujistiria. Eneo la haja ndio libakie wazi kwa kuweza kujisaidia. Sasa mtu mwingine anaenda kujisaidia haja kubwa, utakuta akiingia kule sasa ndio na shati kavua kaweka pale juu kwenye msumari, kama ni msumari, kachukua suruali kaweka pale juu kwenye msumari, kachukua na nguo yake ya ndani kaweka pale kwenye msumari, kisha anachutama kwa ajili ya kujisaidia haja kubwa. Yani kavua nguo zote, utasema kana kwamba anataka kwenda kukoga. Sasa hii ni tatizo. Jisaidie kwa kuondosha nguo zako eneo stahiki linalotakiwa kubakia wazi, ili lingine libakie likiwa limefunikwa katika hali za namna hiyo, kwa sababu ile eneo ni lazima tu liweze kubakia wazi ili uweze kujisaidia, na hapo pamesameheka. Ama dalili ya nne tunasema fa idha kharaja hamida rabba au an sarfa anhu al-adha, na utakapomaliza ile haja yako basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio ile wakati wa kutoka, mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekuondoshea madhara. Ndio ile ukitoka unasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Lakini adabu ya sita tunasema la yaskub ma wala yarmi fiha alma bil-layli illa idha samia bisaut. Huyo mtu anatakiwa la yaskubu maa, usije ukamwaga maji chooni, tena hasa nyakati za usiku. Cha kwanza, hata iwe ni maji baridi usije ukamwaga, lakini mbaya zaidi usije ukamwaga maji ya moto chooni, na hasa nyakati za usiku. Hilo ni tatizo. Wala usije yani kumwaga maji au kunini, maji baridi au maji moto, hilo yanaweza yakawa ni tatizo kwako. Lakini pia alla yash'ur bikhawf wa yuhibbu an yatadhakkar fi kulli waqtin azamati llah wa qudratihi ala khalqi. Pia usiwe uko chooni unawaza woga woga, yani mtu mwingine Akiwa chooni anawaza woga. Kwa mfano, tuache hivi vyoo vya kisasa kwamba chumba hapa, mlango huu hapa, kuingia chooni, kutoka chooni umerudi kitandani. Wapo ambao nyumba yao iko hapa, halafu choo ni kama hatua 70 mbele. Yaani apiga hatua 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 70 ndio anakuja kukuta choo kule. Halafu sasa ni usiku. Mtu anaogopa kwenda. Kwanza ile kitendo cha kutoka tu ndani mpaka kufika chooni amejawa na woga. Anafika chooni pia woga ndio umemtanda zaidi. Hiyo hali ni mbaya sana kwa sababu mashetani wanajua kinachonong'oneka ndani ya moyo wako. Na ndio maana Allah akasema alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi. Sema najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na wasiwasi wa kishetani unaoletwa na majini na watu katika vifua vya watu. Na haya maneno wanawazuoni wanasema kwa maneno haya inaonyesha moja kwa moja Mwenyezi Mungu anatufundisha ya kwamba majini wana uwezo wa kujua kile unachokinong'ona moyoni. Sasa unapokuwa na woga, maanake woga utakuwa unanong'onezeka ndani ya moyo wako kama kuna kitu unachokiogopa. Kitendo cha kujulikana kwamba wewe unawaogopa, tayari wao itakuwa ni rahisi kuanza kukudhuru na kukushambulia. Kwa hivyo yote hizi ni moja ya adabu, bali natakiwa unapokuwa kule uwe unatafakari tu uweza wake Muumba Allah tabaraka wa taala. Ama adabu ya nane tunasema adami bukai fil hamami bisauti au bighairi sauti. Usiwe unalia chooni, usiwe unalia bafuni. Unafika kule mbuzi huku unajisaidia, huku unalia, huku unakoga, huku unalia. Hiyo ni tatizo, na wengi haya matatizo yanawakuta katika hali za namna hiyo. Haijalishi ni choo cha mbali au ni choo cha ndani huku huku, lakini ukikosa tu hiyo adabu ni rahisi wewe kukutwa na mashetani wa namna hiyo. Sasa hizi ni adabu za wale ambao wanajua hizi adabu na kuzifuatilia. Kinyume chake kuna watu ambao hawazijui hizi adabu na kuzifuatilia. Maana yake kama hawazijui hizi adabu, wanaingia vyooni bila adabu hizi. Na kama wanaingia vyooni bila adabu hizi, kwa vyovyote vile walishapatwa na mashetani hawa na kukumbwa na matatizo haya mashetani, na leo hii wana madhara na matatizo ya aina mbalimbali katika afya na miili yao. Ndio maana nikasema moja ya suluhisho ni dawa hizi ambazo zimeelekezwa na wanawazuoni namna gani ya kuweza kumdhibiti shetani katika mwili wako, jinnu khadimu hammam, mashetani wa vyooni, ili kwenda kuondosha shida zote zinazokusumbua katika afya na mwili wako kwa idhini yake tabaraka wa taala, insha Allah. Ikhwan, ndugu zangu, alamatu khadimu hammam, yani alama za kuwa na shetani huyu katika afya na mwili wako. Utajitambuaje kwamba wewe unaye jini wa chooni? Utajitambuaje? Moja, dalili ya kwanza, hubu almarid kuthrati dukhuli alhammam wa gulusi fihi. Mgonjwa mwenye mashetani haya chooni atakuwa anapenda sana kuingia ingia bafuni na kukaa muda mrefu huko bafuni. Unamsikia mtu kwamba mimi nikiingia bafuni ni masaa mawili, na akiingia bafuni ni lisali moja, akiingia bafuni ni nusu saa nzima anakoga tu yeye kama yeye. Sasa hiyo ni kukoga kwa namna gani? Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, hiyo ni dalili mojawapo ya kujua huyu ana jini wa chooni. Ama dalili ya pili tunasema baadhi almardhi yanam wa huwa galis fil hammam. Utamkuta mtu mwingine ameingia chooni, labda amekaa kwenye ile duaru miyahi, vile vyoo vya kukaa, amekaa pale anajisaidia na usingizi unakuja hapo hapo, unakuta anayumba yumba hapo. Hiyo ni dalili mojawapo ya kujulisha kwamba unaye shetani wa chooni. Lakini dalili ya tatu tunasema hubbul maridhi lilqatharati wa adami alistihmami. Mtu huyu mwenye jini wa chooni, yeye kwanza anapenda, hapendi kukoga, hapendi kukoga na anapenda mambo ya uchafu uchafu. Tunamkuta ni kutwa nzima hajakoga, miguu michafu, nguo chafu, na ni mtu mzima huyu, ni binti mtu mkubwa, kijana mtu mkubwa, lakini kukoga kwake ni mtihani. Hiyo ni dalili nyingine ya kujulisha kwamba huyu anaye shetani wa chooni. Si lazima mpaka uwe eti na shetani mpaka uweze kupandisha kichwani sijui nini. Unaweza ukawa na shetani mbaya na anakuathiri katika maisha yako kimaradhi, kiafya, kifikra, kimoyo, kiakili, hata kama hapandi kichwani. Lakini dalili nyingine ambayo ni ya nne tunasema dukhulu hammama fi dhalami. Mtu huyu anapenda kuingia vyooni Kwenye giza, hana mpango hata wa kuwasha taa, hana mpango hata wa kwenda na taa, hana mpango hata kuwasha kitu chochote chenye mwanga, bali yeye chooni kwake kama kwa ndugu yake vile, anaingia na ashajua kona zote. Hata kama unazijua kona zote za chooni, lakini inatakiwa ile giza uliondoshe pale chooni. Lakini hata kama unajua kona zote za chooni halafu hata lile giza huliondoshi, hii ni moja ya dalili ya kujulisha ya kwamba unasumbuliwa na jini hammam, yani khadimu hammam. Lakini dalili nyingine ya mtu mwenye jini huyu khadimu hamamu, utasikia ana ni karahiyatu shadida lisimaa alqurani wal adhan. Huyu mtu hapendi kusikiliza Qurani, huyu mtu hapendi kusikiliza adhana. Hii ukiona mtu wa namna hiyo, jua ya kwamba ana tatizo la jini khadimu hammam. Dalili ya sita tunasema dhuhuru kadamati fi jismi almaridhi zarqai au hamra, ni nyayo za huyu mtu kuona zimebadilika rangi. Mtu ni mweusi lakini nyayo zako zinakuwa za manjano, zina mabaka mabaka ya manjano, zina vidotidoti kama umeliona funza wakati hujaliona funza. Zimetokea wapi hivyo vidoti hata haijulikani. Ulichomwa na miba ndio maana ikabakia alama kama makovu? Hapana, wewe ni mtoto wa mjini, umekulia mbuga saba, lakini madotidoti hayo yapo. Hiyo ni moja ya dalili ya kukujulisha ya kwamba unasumbuliwa na jini khadimu hammam. Ama dalili ya saba na ya mwisho nimalizie hapa, tunasema alamu dhahri wal mafasil. Mtu huyu atakuwa na tatizo la maumivu ya mgongo, maumivu ya viungo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo yote kwa yote kwenda kuyaondosha ni dawa yetu hii inaitwa Khadimu Hammam. Utaenda kuyaondosha matatizo hayo na mgonjwa utabakia salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa watu wana madhara na matatizo, hajijui kama asili yake ni mashetani, hajui hilo, lakini maradhi yamemwandama, amepimwa vipimo vya aina mbalimbali, ametumia dawa nyingi, lakini bado mtu huyu haponi. Kumbe Khadimu Hamamu anafanya kazi katika mwili wake. Basi dawa hii ni muhimu sana. Nipe oda yako sasa, wapi ulipo, unaishi wapi, uko wilaya gani, mkoa gani, nchi gani duniani, niweze kufikishia, na biidhnillahi tabaraka wa taala, wallahi tutakufikishia kwa weledi uliokuwa ni mkubwa sana, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kama utapenda pia tukufanyie na dua pia, ruqya hiyo tutaweza kufanyia, au kama ukasema kwamba mimi niipate hiyo dawa na ruqya nitaifanya mimi mwenyewe huku, basi pia ni sawa, na nitakufundisha ni ruqya gani ambayo unatakiwa uisome. Kwanza kumsomea huyu mtu kumfanyia dua, kwanza Suratul Baqara kamila, isomwe Suratul Baqara nzima kwa pamoja ili kuondosha shetani huyo. Lakini pia Suratul Qalam, Suratul Qalami, ile nun wal qalam wama yasturun, yani hivyo. Hii ni bakora nzito ya kumuunguza shetani huyu, shetani wa vyooni. Lakini pia mgonjwa huyu wakati ule anapofanyiwa kisomo awe ni msafi wa mwili, wa nguo na hata yale makazi yenyewe ya mwili ya eneo lake. Kwa hiyo hii ukiweza kuyafanya hivi na zile adiyati zile za sunani nabawi, zile dua za sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo nazo ni muda mrefu tu ningeweza muda mchache ningeweza kuzieleza hapa, lakini zingeweza kutosha kuwa ni ruqya maalum. Kwa hiyo unatumia dawa, unatumia dua, unatumia dawa, unatumia dua, unatumia dawa, hiyo inaenda kuondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini kwa ala alhasil, wewe nenda tu katumie hizi nilizokutajia. Baada ya hapo ukisha nani, tumia dawa, soma kisomo chako hicho, tumia dawa. Kama huwezi sasa, kama yule ambaye hawezi, basi aipate dawa yetu hii. Dawa yetu hii imechanganywa kwa michanganyo maalum ambayo imeelekezwa kitaalamu kwa ajili ya kuondosha tatizo hilo la mashetani. Lakini hata hivyo, dawa hii tumeweza kukaa ule ujopo letu ikiwa bado hata haijafungwa kwenye package, na tukaweza kufanya kisomo maalum na kumwambia Allah tabaraka wa taala, kwa kila atakayeweza kuipata hii dawa, basi Mwenyezi Mungu iende ikiwa na nguvu yako, nguvu ya maneno yako, Nguvu yako uliyowekeza katika mimea hiyo basi ikaonyeshe maajabu. Na ndio maana sisi Nyumba ya Tiba na Dua tunasema sisi tunatibia na Mwenyezi Mungu ndiye anayeponya kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah mimi niishie hapo, lakini kuombe hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa. Inshallah nikuage kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.